Sandra. Hivi ni wewe au macho yangu hayaoni vizuri?
Wewe ni nani?
Mimi ni nani Sandra? Wewe ni wakuuliza mimi ni nani Sandra?
Babe. Huyu ni nani?
Mimi simjui. Muulize yeye ni nani?
My God. Hey.
Mbona kakuita jina ila hali unadai kwamba humjui?
Babe, mimi mwenyewe simjui, itakuwa tukajifananisha. Sawa. Okay. Babe.
Yes.
Acha tu nikwambie ukweli. Huyu alikuwa kama mwanamume wangu. Yaani inamaanisha kwamba huyu ni ex wangu.
Kiukweli naamini kwa wanawake nyie ni mashetani. Tena ni shetani mkubwa. Mimi leo naamua kunikaa. Unijue. Unifahamu mimi Sandra. Bro, sikiza nikwambie. Huyu ni mpenzi wangu mimi.
Unataka kuniharibia mahusiano yangu? Kennedy. Unapoongea mbele ya mpenzi wangu, kama unataka niache au?
Ah, wapi? Sababu ya ex mimi nikuache? Ni kitu kisichowezekana babe. Love you.
Naomba unisikilize. Huyu ni mpenzi wangu. Na bado tuko naye kwenye mahusiano.
Oi. Ushaambiwa tayari wewe ni ex, kwa hiyo siku zote utabaki kuwa ex. Sawa? Wewe ungefanya nini? Usepe. Wewe si unaona watu tunakula vyetu. Wrong babe?
Okay.
Oh yeah.
Nikomesha.
Bye.
Action tu. Karibu. Hali kama hii ndo mimi naitaka katika hii nyumba. Unajua mimi ni muumini sana wa amani. Napenda sana amani, mke wangu. Bila shaka unalijua hilo.
Hata mimi mume wangu napenda sana furaha, lakini ndio hivyo tu. Mimi nilikuwa naona kwa sababu mambo yalitokea hapo nyuma nini, nikaa tu najishtukia kuanza.
Unajua mke wangu, hizi nyumba hizi zinahifadhi vitu vingi sana. Alafu kitu ambacho mimi kinanikwaza. Unajua wewe ni mke wangu na nina haki zote kwako. Kwa hiyo unapokuwa unaninyima au unanifanyia makusudi, yaani nahisi kama vile unazidi kunitenga, unaninyanyapaa sana mke wangu. Hapo ndipo ambapo unapoumia zaidi na zaidi na zaidi. Lakini pia hakuna jambo ambalo linaniumiza kichwa. Mimi na wewe tunazungumza, inakuwaje unaenda kumshirikisha Basha? Yule ni ndugu yangu mimi.
Ni Kweli mume wangu, lakini mimi kwa Basha mimi nilikuwa naongea naye tu, yani kama kupiga story, yani unajua jambo likisha kufikia afu ukakosa jinsi ya kufanya, unatafuta kama vile ufumbuzi. Kwa hiyo nilikuwa kama vile namshiriki.
Najua wapi unaendea. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.
Nilimisi chakula chako muda mrefu sana. Mimi sio kwenda kununua chips magenge.
Kesho nakupikia mume wangu chakula kizuri unachokipendaga.
Asante.
Jafari, labda mimi nikuulize mwanangu, kinachokuendelea. Ina maana kuanzia toka siku zile mpaka leo hujapata chochote kile kinachokaendelea ili tuweze kumaliza tatizo hili?
Ndugu yangu, kiukweli mambo bado. Yaani mambo bado magumu. Kiza bado amekaza. Yaani anajitahidi kutafuta mbinu nyingi sana, mbinu zote, lakini amekaza, mambo bado. Yaani kila nikijitahidi inakuwa nyimbo ya Chege, mambo bado, bado kabisa. Yaani mpaka inaniumiza kichwa, nifanye nini ili swala liishe.
Lakini kilichokawepo kwamba wewe ndo steering. Sijui umenielewa?
Ndio.
Mchezesha picha hii. Mimi hapa special appearance tu wa kukusupport. Kwa hiyo kinachokatakiwa kwamba wewe na wewe lazima uwe na mipango thabiti, kwa sababu wewe ndo kama steering muhusika.
Ya, ni kweli. Mimi bwana, kuna mpango nimeupanga. Na huo mpango tayari nilishaufanya. Nilikutana na Sandra nyumbani. Nikawa nimemwambia Sandra, nikamwambia bwana, mimi nina mahusiano ya kimapenzi na dada yake na Kennedy.
Umemweleza.
Nimemwambia Sandra, mimi nina mahusiano muda mrefu sana na dada yake na Kennedy. Sasa vipi wewe tena utoke ukatoke na Kennedy wakati mimi kaka yako nina mahusiano na dada yake? Huwezi amini. Kwanza sikuamini kama Sandra anaweza akalichukulia hilo jambo kwa uzito. Sandra amelipokea lile jambo yani kwa moyo wake wote. Na sikufichi, wamevalangatana kishenzi yeye na Kennedy mpaka sasa hivi ninavyokuambia haziungi.
Kwa hiyo wamesha kaachana.
Nakwambia hivi sasa hivi ni chui na paka yeye na Kennedy. Na kingine nimechokifikiria zaidi ili niamalize kabisa mahusiano yao, kuna jambo kubwa nimelipanga kulifanya juu ya Kennedy. Yaani hilo ni bomu la nuklia. Nikiliachia boom kwa Kennedy, yeye na Sandra kupatana kunakuwa maisha, yani wasielewane maisha mpaka kifo. Linamsambaza kabisa Kennedy. Yaani wasije wakarudiana wala Kennedy akamuona tena Sandra mzuri kwenye maisha yake yote, wasije wakapatana mpaka kufa kwao.
Safi. Wazo zuri. Na mimi hapa nilikuwa nina wazo kama linaweza likawa zuri au la, tuone tunalifanyaje tuweze kulifanya wazo hilo. Umenielewa? Kinachokatakiwa sasa cha kuongezea, wewe ukikaa nyumbani sawa, umetulia papo nyumbani, uko na kiza, chukua simu. Sisi tunatengeneza msichana yoyote mtaani huko, tunamweka, tunatengeneza, tunapachika jina, yeye ndo ukishaongea naye kwenye simu wewe yeye utajifanya kama unaongea na Kiza. Sandra akiwa pembeni, unapiga simu ndo kama unaongea na Kiza hivi, unamuelekeza mambo ya mapenzi mapenzi, alafu zungumza naye maneno ya kimapenzi yale yale yenyewe yale, yeye ataumia. Wewe unanielewa?
Omari, ndio maana siku zote nasema wewe ndio rafiki yangu bora. Sijawahi kuwa na rafiki kama wewe. Kwenye shida, kwenye raha, nikikuletea mambo yangu unanishauri ipasavyo. Na ndio maana kila jambo langu ambalo linalonisibu, liwe la heri, liwe la shari, lazima nikushirikishe. Na wewe hujawahi kuniangusha Omari kwenye ushauri. Mimi bwana nikushukuru. Ushauri wako mimi nimeukubali 100%, na mimi nikuahidi nitaufanyia kazi.
Safi. Unajua bwana Jafari, maisha haya jinsi yalivyokawepo saizi, ndio maana Mwenyezi Mungu sisi ametuumba sisi hapa, viumbe, binadamu, vyote vinavyokajitegemea katika chini ya jua hili. Unajua siku zote kila mtu anavutia kwake.
Ah, bwana mkubwa.
Haya.
Huyo bwana Kennedy huyo.
Yaani hapo unatakiwa unashuka, fanya kishuka kwanza nikuonyeshe kitu, unashuka hapo, unapiga hivi, unakisha shuka hapo, unapiga hivi, unapiga tap, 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 tap. Ukileta biti unacheza singeli.
Bwana Kennedy huyo.
Kennedy.
Huyu alishamkalisha mpaka headmaster.
Mimi hapa.
Anamfundisha ile asepo pa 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 pa. Headmaster. Nasema mchezo mwenyewe.
Mimi sio mchezo.
Ah.
Za wapi? Bana sisi ndugu yetu tumetoka tumekaa ndugu yangu nyumbani hapa na ndugu yangu hapa, tukasema sasa hivi sisi ni muda wa kutoka hapa na kwenda kutembea kuanza kusambaza umbea. Yaani kuna watu wanakaa kazi yao kubwa ni kusambaza umbea.
Umbea. Kusambaza umbea.
Sasa nikasema sio swala, ni kupange ndugu yangu vitu ambavyo vipo vinaendelea katika huu mtaa wetu.
Vinaendelea mtaa huu hapa.
Sisi tuna vyeti vya umbea, sisi tuko vizuri kwa umbea.
Tunatambulika.
Ehe, na ndugu yangu hapa Nukta, ukimwangalia mfupi, Mwenyezi Mungu anaga urefu, yeye alienda kukojoa, anarudi akaamua kushushwa hivyo hivyo.
Yeah. Nimekosa. Yaani udongo nimeshakosa. Mungu akaamua kutoka kunichukua kuniporomosha kutoka kule. Utajua mwenyewe unapotua chini hapo.
Wewe yaani uso wako imezidi kama bonde la ufa.
Hatari.
Yaani huyu bwana kidogo ufupi wangu kidogo na maana, natembea na mapiskali.
Wewe afadhali.
Kimavi kipo hapa.
Hapa shida.
Sabuni zinaisha. Kwa hiyo ndugu yangu, kiukweli sawa, mimi nikaona sio swala bora tuje kukwambia kitendo ambacho amefanya Jafari na Omari.
Na Omari.
Yaani wewe ndugu yangu umeonekana huna maana, yaani wewe wanataka kukuteketeza. Sitaki kuongea mengi. Nitaonekana mimi kitunguu maji mnafiki.
Mnafiki muongo.
Welcome the Trafford toilet paper.
To toilet. Yes.
Mafuta bunduki. Naomba ndugu yangu huyu, sawa, tell me.
Yeah. Tell me to buy Samsung.
Yeah.
Yes. You are ready? Ajui.
Sasa you are ready, you are ready ndio nini bana?
Eti.
Haja, tena unajua Kennedy masomo sio ameyasahau vipi?
Sasa twende kwenye pointi baba, mate.
Bwana Kennedy, tusiweke sana sio kuonekana kama washikaji hao nini? Siwaelewi. Mada iliyokuwepo. Jafari katika sisi pita pita zetu tunaokotezea umbea. Jafari na Omari wamestay sehemu. Wanakuongelea wewe.
Mbona mambo hayo?
Kennedy unaongelewa. Na sio kwa mazuri, kwa mabaya. Ulikuwa unaongelewa hivi kwamba Jafari alikuwa anasema anataka kuachanisha mahusiano ya wewe na Sandra.
Sawa sawa.
Ili yeye apate mwanya mzuri wa kuja kumtongoza dadako Kiza.
Yeah.
Unaona? Mimi nikaa ndugu yangu hapo nikasema, hili jambo la moto. Katika umbea tuliopata wa moto mapema huu hapa na pamoja.
Huo namba moja.
Huu unatakiwa tuufikishe, tusicheleweshe.
Simshobokea sana. Sio nimeweka vizuri ndugu yangu. Bwana Kennedy, pole sana kwa kukuta. Haya ndo mambo ambayo yamewasili sasa hivi.
Nimewasikiliza pia nimewaelewa.
Sawa.
Kuhusu hilo swala kiukweli nalifahamu.
Shobo. Sawa sawa.
Nalifahamu kwa sababu nia ya Jafari ni kutaka mimi na Sandra tuachane.
Sawa sawa.
Unaweza ukasikia habari kwa mtu lakini haina uhakika ndani yake. Lakini kwa sababu nyewe mmekuja kudhibitisha na mmesikia kwa masikio yenu mawili.
Ai.
Basi mimi nisema siku zote kidume hauawi. Baada ya kutoa sisi pale nyumbani leo tumekaa tumekula danio kipolo ambacho hata chai hakuna na maisha sukari hakuna. Sasa tukasema kwa sababu ndugu yetu tumempa taarifa, tunakuomba tuko chini ya miguu yako, tumekupa taarifa, basi chochote kitu ambacho kipo wasilisha.
Tumempa taarifa. Hii ya miguu yako. Toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho, toa, toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho.
Ndugu toa, toa ndo nacho kama buku weleta, kama buku mbili weleta.
Ndugu leta, weleta. Yaani ukiweka biti inakuwa piano moja hatari.
Unacheza singeli. Hatari. Na sisi tukaitoa hiyo piano na mimi na huyu tunaimba kuhusiana na mabuku.
Mimi na huyu mwamba huyu.
Sasa mbona mwenzio kama sina hela jamani?
Oh.
Angalia bana, kwenye mandoo humu angalia.
Kwenye madishi usikute labda ilikuwa umeweka umejisahau. Mbona vitu vingi vyepesi, mali sisi siku nyingine tupate moyo wa kuja kukuambia kitu gani kinachoendelea.
Angalia hata kwenye mfuko wa mkaa mule.
Haya.
Jisearch Kennedy.
Research tunakuomba sana.
Sisi tumepambana mpaka kuja kwako kuleta ujumbe huo.
Sana.
Baada ya kutoa hela akatolea sisi leti.
Sasa jamani, hii buku mbili ndio nimebaki nayo. Sasa mimi nitaishije leo?
Usijali. Wewe mtu mkubwa usijali.
Kennedy, utapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu, wewe usijali.
Sasa tugawane hapa.
Tunaongana vipi kaka, kati bila sitakupa huko.
Utanipa wapi?
Wapi ndio tulia kwanza hapa tukutia aibu nukta. Acha tamaa bwana.
Sawa.
Kuna jela na gereza.
Na gesi. Tutafanyaje?
Unaweza kwa gerezani huko saizi akina Sandali. Sasa brother, sisi nashukuru bwana, Mungu akubariki. Wewe nini kaka?
Sasa Kennedy. Sawa, sitawa.
Sawa. Haina shida ndugu yangu.
Shabangana.
Basi poa.
Sawa. Haina shida.
Na hii pia nilikuwa nataka nitoke, labda tuende tukachangia njia.
Sawa, wewe ndio utatukuta sisi tuwae bukumishi tushapata. Wewe nini kaka? Wewe tulia, acha tamaa, acha tamaa.
Sasa tamani.
Wewe mtu mzima. Nukta nikwambia ile nitakupa.
Sawa.
Acha tamaa bana.
Utanipa saa ngapi?
Sisi tukuliko sitakupa hela yako.
Wewe unataka kwenda kumpigia mtoto wako lashi.
Lashi wapi?
Wakati mimi na mtoto wangu.
Nisikilize, mimi hapa hela, sawa, cha kufanya mimi nitafanyaje? Nitakupa. Kwa sababu nitachanga changa mimi sijui na matatizo, wadogo zangu wamekamatwa, nitakupa. Wewe si nitakupa au?
Yeye Kennedy amesema wewe nini buku?
Nikwambia nitakupa, acha tamaa.
Utanipa wapi? Unataka kwenda kuonga?
Nikamunge nani sasa? Mimi na demu, mimi na demu.
Ukamwonge Sabrina.
Hebu twende huko. Sabrina kafanyaje?
Mimi nataka buku yangu.
Wewe usidanganye nini?
Ina maana ya kwamba kila nitakapokuwa nazungumza hili jambo lazima nitakuwa nakuacha kwenye wakati mgumu. Lakini mimi nazungumza kile ambacho kipo kwenye moyo wangu. Still bado nakupenda kwako.
Binamu wewe hatari. Kwa hiyo Chris, yaani mawazo yako na maneno yako ambayo unakuwazia kichwani yako vile vile, na wala huhitaji kunielewa.
Kwa nini ya hamu? Mimi siwezi kuzihamisha hizi hisia kutoka kwako. Kama hili jambo nalolizungumza kwako ligumu kwa sababu kwamba mimi na wewe ni binamu. Hebu tuondoe binamu pembeni kwa sababu mimi sioni kwamba naweza nikampelekea mtu mwingine tofauti na wewe.
Hivi jamii wanaotuzunguka, watu wote ambao wanatuangalia sisi watatuchukuliaje? Wewe unaona ni rahisi, lakini Chris, mimi nilishakwambia siwezi kubadilisha mawazo yangu. Mimi sikupendi na wala sikuhitaji. Mimi na mahusiano yangu, ninampenda Kennedy. So Chris, hautaki kunielewa. Afu mimi mbona nakuchukulia wewe kama kaka yangu? Wewe ni kama ndugu yangu. Hebu jaribu kuchukulia uzito wa hili swala. Naomba unielewe. Na tena naongea tena, naomba unielewe.
Sandra, hebu jaribu kuvaa viatu vyangu alafu wewe ndio uwe mimi, alafu mimi ndo nikwambie hivyo unajisikiaje? Okay. Tuseme kwamba watu wanatuchukuliaje? Mimi nadhani kwamba hili jambo sio kwa sisi tu, watu ambao wameona ni binamu ni wengi sana, ni wengi. Mimi sidhani kama ndo kigezo. Na kama ni kigezo labda kutokuwa na hisia na mimi it's okay, nitakuelewa. Lakini still kwamba mimi bado nakupenda na nitaendelea kukupenda kwa sababu nimeamua kuwa na wewe, kuelewa kile ninachokizungumza, kwa sababu siku zote mambo ya hisia ya mapenzi ni mambo ambayo hayalazimishwi. Mimi mpaka nimeamua kuja kuzungumza na wewe. Shikamoo shangazi.
Shikamoo mama.
Asante. Za nyumbani njema. Hapana, sio muda sana. Sema tu nilikuja mara moja niwajulie hali afu then niondoke.
Eh, mama.
Asante. Asante. Haya.
Okay, acha mimi nikakutoe nikusindikize.
Haina haja ya kunishindikiza.
Kwamba ndo umenikasirikia umenikasirikia.
Unajua wewe kwangu ni rafiki, alafu pili ni mtu ninayekupenda. Kwa hiyo kuzificha hisia zangu za kule mimi siwezi. Yaani kama ukinikera mimi nakuonyesha wazi. Sawa.
Kisa gani kusaidia?
Alafu hata hivyo una kazi, sio mimi nikusindikiza. Sawa.
Naomba ukae mbali na Kennedy. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu.
Wewe bado ni binti mdogo sana kwangu. Kama mtoto nasema ni yule ambaye bado ananuka maziwa ya mamake. Hivyo basi, nisiwe na maelezo mengi sana. Naongea kuhusu Kennedy. Sina haja ya kumwelezea zaidi, ni mtu ambaye unamfahamu. Nataka uwe mbali na Kennedy. Nataka uniachie Kennedy wangu.
Unajua mimi sikuelewi. Wewe, mimi sikufahamu wewe ni nani.
Oh.
Na unamaanisha nini kuniambia mimi niachane na Kennedy?
Siku zote asiyejua maana haambiwi maana. Nimeongea kwa Kiswahili, nimeongea kwa lugha ambayo unaifahamu. Binti, binti, niachie Kennedy wangu.
Cha kushauri mama mtu mzima ni kwamba hakuna mtu yoyote wa kuniachisha mimi na Kennedy. Kennedy ni wa kwangu. Ah, okay. Ndio maana ulikuwa upo karibu na Kennedy, kumbe ulikuwa unamtaka eh?
Sikia we binti,
Nakuonya kwa mara nyingine, niachie Kennedy wangu.
niachie Kennedy wangu. Umenisikia?
Vipi sister?
Poa kaka. Shikamoo.
Marahaba, shwari.
Shwari.
Naona umetulia. Ah, wewe naye kwa game wewe.
Sasa nifanyeje na sina kazi?
Vipi mama yuko ndani?
Ya, yupo ndani.
Na baba?
Wote wako ndani.
Aha.
My dear.
Ah, kipenzi changu mambo.
Poa.
Ah, umenimisi.
Ndio.
Na mimi nimekumisi pia. Kiza, ukweli mimi nimekumisi sana. Si unajua ninavyokupenda.
Mimi nimekumisi mwenzio. Fanya chini juu leo tuonane. Au ndio hili swala la kaka Kennedy na Sandra linakufanya usitake kuonana na mimi?
Hapana, usifikirie hivyo. Unajua dadangu Sandra nimuelewa sana eh? Ah, nilishamkalisha chini, nimemuelewesha na yeye ameelewa kila kitu. Kwa hiyo nadhani hilo lisikupe wasiwasi.
Basi sawa, kama upo karibu na wifi yangu Sandra, basi utampa hai, mwambie nimemisi.
Haya, haina shida. Nitamsalimia.
Haya, sawa.
Haya, nakupenda.
Basi fanya chini juu tuonane baadaye basi.
Haya, usijali Kiza wangu, nakupenda.
Asante, nakupenda pia.
Haya, mwah.
Mwah.
Asante sana. Ah, wifi yako Kiza anakusalimia. Yes! Nadhani hii bakora imekuingia. Hii ni plani D. Plani D au C. Namaliza kabisa. Ukishinda na kupa taji.
Kaomi huyo.
Ah, sisi ta huyu.
Mambo.
Ah, salama.
Unafanya nini hapa?
Mimi nilikuona pale gengeni pale. Ehe, kwa kina mama nani wale unakusanya kusanya mazao. Nikasema kwa sababu nina maongezi na sister, nikazunguluka nikaja kukusubiri hapa. Ingia kwanza hapa kina Omari hao. Sasa dada, swala lililo nkawepo hapa bwana, kuna kanchezo kanako kaendelea. Unielewa dada?
Kamchezo?
Hello.
Kamchezo gani?
Swala ambalo wewe hapo ulijui kwamba kaka yako huyo hataki wewe uwe na mahusiano na Kennedy.
Kakaangu mimi?
Ya.
Kwa nini umesema hivi?
Oh, hataki kabisa wewe uwe na mahusiano na Kennedy.
Sasa wewe umejuaje?
Mimi si ndo ninakueleza. Na ndio maana hata siku ile ile simu ile uliokapigiwa ile.
Ina maana kakangu alivyoniambia kwamba anaongea na Kiza, kumbe sio Kiza.
Yule sio Kiza. Yule alikuwa Irene. Ndio aliyekapigiwa simu ile. Ina maana ile yote mipango ya kuachaniza nyinyi mahusiano yenu.
Lakini mbona kama unanichanganya na sikuelewi unachosema?
Mimi dada, si ukweli wa Mwenyezi Mungu. Yaani mimi sister, katika watu kijijini hapa au katika hapa tulipo kawepo, watu ambao wanaokapenda mahusiano yenu yafike mbali, mimi hapa first born. Ninapenda sana mahusiano yako wewe na Kennedy kwa sababu mnaendana. Mnielewa? Lakini hawa wengine wanawatia nyinyi hapo vita. Mimi sitaki atokee kama aliyomkuta dadangu mimi. Mimi hapa nilikuwa na dada. Mimi unanielewa?
Nakuelewa.
Dada yule kuna mtu akampenda, mwanaume akampenda, wakapendana sana. Sasa yule kaka yetu sisi alikuwa anakataza wasiwe kwenye mahusiano. Na hiyo nakupa za storybook. Kwa hiyo kilicho kafanyika mwisho wa siku, sister yule akajiua, akajitoma kisu. Ina maana wewe wanavyokufanyia sio vizuri.
Unajua kwa mimi unanichanganya afu sikuelewi unachokisema.
Mimi nakueleza.
Yaani unanivuruga kabisa yani.
Haya. Relax. Mnielewa? Wewe relax tu, usiwe na jazba. Watu bwana kuadhibiana, mtu anampenda mwenzake. Nakuja kuadhibu sio vizuri.
Kiza, mimi kuna jambo linanisumbua sana. Na kila nikikaa linaniumiza kichwa. Na iweje uniumize kichwa wakati mtu wewe? Mimi kuna swali nataka nikuulize.
Niulize, mimi nipo tayari kuuliza.
Uko na mahusiano na Jafari?
Mahusiano kiaje? Sijakuelewa Sandra.
Namaanisha upo kwenye mahusiano, yani mnapendana wewe na kaka Jafari?
Sandra bwana. Sasa tunapendana kiaje?
Mimi nimeuliza tu, nataka kujua.
Unataka kujua? Sawa, mimi nitakwambia ukweli. Ni kweli kabisa mimi nina mahusiano na Jafari.
Vipi mpopoa?
Bwana sisi kwanza tuko poa. Mnielewa?
Eh.
Ehe. Swala lililokuwepo mimi kwanza niseme tu nikumwagie sifa zako zilizo kama. Mimi wewe ninakukubali.
Eh. Sana lazima unikubali. Yaani hizo ndo kazi zangu mjini. Si unajua mimi Irene mtoto wa mjini lazima ni amsha amsha, na hizo ndo kazi zangu naziweza mwanzo mpaka mwisho.
Una soo mbovu.
Ehe.
Kiukweli Omari alichokifanya ni kitu kikubwa sana, na mimi sikuamini kama anaweza kufanya kile kitu, kwa sababu amefanya kitu ambacho mimi sikutarajia.
Sawa sawa.
Kwa mtu ambaye anamfahamu Kiza, akisikia sauti ambayo aliyokuwa anaiongea huyu anaigiza, mama yangu, huwezi kuleta utofauti, yaani ni copyright kabisa.
Yaani hizo ndo mishe zangu. Maana mimi naweza nikafanya mtu mpaka akafungwa. Tunaweza tukafika mahakamani mtu akafungwa hivi hivi. Kwa sauti yangu tu dakika 0 tu mimi nishaharibu mambo.
Wewe hapo una uwezo kwamba mtu hata kama anakuwa na kesi kule unaweza ukaingiza voice sauti ukaenda kupeleka kama ushahidi ukamtetea na watu wakaelewa.
Yaani vyote naweza. Imradi nipate tu nini? Hela. Si unajua mimi mtoto wa mjini?
Mimi nilikuelekeza tumchukua Irene kwa sababu huyu amevaa husika. Yaani alichokakifanya ni zaidi ya movie Prison Break au Avatar. Yaani ameenda kunihusika ule ameuvaa husika, na ndio maana mambo yamekwenda kueleweka.
Hapa kilichobakia ni hela yangu. Kazi yenu nishafanyaje? Nishamaliza.
Tena umefanya kazi kubwa sana. Sema hapo tunakutafutia zawadi nyingine hapo, tutakupa zawadi.
Nitashukuru kwa hilo.
Hii hapo hii.
Mimi nadhani swala lingine tayari ulishakuwa mpenzi wangu.
Wapenzi, mbona siwaelewi?
Wewe sikiza.
Mimi ndio najua Kiza.
Tunaikama tulipokuwa tunaigiza.
Yaani muendelezo, uendelee kuita hivyo hivyo.
Tuendelee.
Hapo sasa nimewaelewa. Nimekuelewa vizuri. Utanicheki. Hata usiku tuma message, video zile zote.
Kwa niwe na uhuru wa kufanya chochote
Kuwa na uhuru wa chochote kile. Hata hizo simu za usiku wewe piga na message hizo zote.
muda wowote.
Mimi na basi unajua nimeshapata hela nikanunua kijola kipya.
Asante bwana.
Oya, mwamba hajawahi kutuangusha.
Nashukuru bwana. Haina noma.
Mwamba hajawahi kutuangusha. Oya, baadaye mwanangu nataka juisi.
Baba, huyu kweli mtoto wa mjini.
Sawa? Mimi nilikueleza.
Alichokifanya huwezi amini ndugu yangu, sikutarajia.
Jafari, nilikueleza kwamba tumchukue huyu Irene kwa sababu Irene katika wadada waliokalamuka Irene. Huyu hajatoka mkoa Salamu, amezaliwa Dar es Salaam hapa. Hajatoka mkoani huyu. Sio kama hizi kwa watu waliotoka mikoani hawawezi wakaweza. Huyu Irene unavyokamuona pale anatokaga hapa, anakwenda Chalinze kuni Vigoma. Wanatoka wanaenda huko sijui wapi mbande mbande ndani kuni Vigoma. Kazi hizi anazofanya hizi. Pale nyumbani kwake ameweka friji 5, anatengeneza juisi za matunda. Mambo yenyewe haya ya kusetiseti mipango kukalamuka jini. Anauza juisi za matunda yule. Kambwa kalo sikaone vile. Kamekalamuka.
Huyu kiboko. Huyu kweli akija mahakamani kama ndosha umekwenda.
Watoto wa mkoani hawawezi hivi.
Hawezi.
Hawawezi.
Sandra, vipi? Mbona unaondoka? Usiondoke. Acha mimi nikwambie ukweli. Kiukweli mimi sipo na mahusiano na Jafari. Sina mahusiano kabisa na Jafari. Mimi najua kaka yako ndo atakuwa amekuja kukwambia ana mahusiano na mimi, lakini mimi simpendi, simuhitaji na wala sina hata hisia naye. Lakini lengo lake la kuja kukwambia yeye ana mahusiano na mimi ni ili wewe uachane na kaka Kennedy, lakini mimi sipo tayari kuwa na mahusiano na Jafari.
Kiza, mbona unanichanganya eh? Nikuelewe vipi? Uko naye kwenye mahusiano, haupo naye kwenye mahusiano? Mbona unanivuruga kichwa?
Sasa mimi nakuvuruga kiaje, Sandra? Mimi hata sikuvurugi, niamini mimi. Mimi ndo ninayekwambia. Mimi sina mahusiano na Jafari.
Kitu nachoweza kukiona ukashindwa tambua rangi yake yake, ndani mna raha yake na maumivu yake makali ambayo tokea mapenzi huruma, hayachagui mkubwa mdogo, mapenzi yanaumiza. Mapenzi huruma, hayachagui mkubwa mdogo, mapenzi yanaumiza. Mapenzi mwanzo ni huwa matamu kama sali, pale yanapobadilika huwa machungu kama shubiri. Unaweza ukamwamini